Sawa, kwa majina ni Goodluck Mtambo, mzee wa mtaa mdogo wa kijiji ya Matachini. Nikiwa nimesimama mbele hapa, ninayo mambo mengi ambayo nataka kuyazungumzia kuhusu huu mtaro ambao tulikubaliana na mheshimiwa. Kwanza mimi nikiwepo, ambao nilikuwa kwenye makubaliano ya huu mtaro, nikiwa ninaongea na Richard na nikiwa ninaongea na kazini wa Ruto. Tuliweza kukubaliana kwamba maji tutampatia, lakini kutakuwa kuna makubaliano ama agreement, na ambayo hiyo agreement ilikuwa kila baada ya miezi 3 huu mtaro utakuwa unafanyiwa usafi. Agreement ya pili ilikuwa ni kwamba huu mtaro uwekwe fence kwa sababu umepita katikati ya kijiji na nyumba za watu, ili watu waweze kutumia maji imfaidi na sisi itufaidi. Ya tatu ilikuwa ni kwamba mahali atakapokuta njia aweze kuweka daraja ama box culvert ili watu waweze kupita, manake huu mtaro uko na watoto ambao wanatoka Matachini na kuna watoto ambao wanatoka Ngaa, na watu wote wanatumia mtaro wakiwa wanaenda kazi zao na shuleni. So tuliweza kukubaliana kwa huo muda ambao walikuwa mtaro unachimbwa, na akatuambia tumpatie miezi 6. Baada ya hiyo miezi 6, sisi kama kijiji tuliweza kuketi, mimi nikiwepo, tukaenda mpaka kwa ofisi yake mahali pale wanafanya. Tuliweza kuzungumza na wao, wakatuambia baada ya huo mwaka ambao uliisha wataweza kumaliza na watafanya hizo kazi. Kile kilitushangaza, kabla ya huo mwaka uishe, tuliweza kupoteza mtoto. Na baada ya kupoteza mtoto tuliwaita na wakaja hapa. Tulikuwa na wao, tukawaonesha na wakaangalia mahali mtoto alipotelea. Tukaweza kuzungumza na wao na tukaandika tena barua na tukapeleka kwa ofisi. Tulivyopeleka kwa ofisi hatukupata majibu. Kile tuliambiwa tusubiri. Baada ya kusubiri huo mwaka uliisha. Januari tuliondoka mimi na mzee mmoja anaitwa Mwaka Kithokoi. Tulienda mpaka kwa ofisi tukakuta jamaa mmoja anaitwa ambaye ndio yuko sasa baada ya dampa. Kuna jamaa ambaye yuko pale ambaye ndio alikuja manager wa pili. Tukazungumza na yeye na akazungumza na Richard. Richard akatuambia kufikia mwezi wa 3 watakuwa wameweka fence na watakuwa wameweka daraja. Kile kimetushangaza kutoka huo mwezi mpaka sasa hakuna kitu kimefanyika. Kile kilichofuata ni kupoteza tena mtoto wa pili kwa miezi kama zile zile. Na mimi nazungumza nikiwa na uchungu mwingi sana kwa sababu ya kupoteza wanakijiji wangu na watoto. Sisi hatukuzaa watoto wapotee, tulizaa watoto kesho wawe msaada wetu. So mimi ninaomba rais, mahali ulipo, nikizungumza nikiwa siogopi hata kitu chochote. Kijiji ni chetu na tunataka tukubaliane na wewe kwa sababu umekuja kwetu na tumekupokea. Tunaomba ufanye hivi. Makubaliano ambayo mimi nilisaini, mimi Goodluck Mtambo nilisaini na nikakubaliana na nyinyi mtaweka fence. Ninaomba uhakikishe hayo mambo yamefanywa kulingana na vile niliongea na Richard jana. Endapo itafika Jumanne haujafanya, nitaruhusu kijiji watoke na mabeleshi. Tunajua mahali pa kuvunjia maji.
Kabisa.
Sehemu ya kwako ambayo ulionunua tunaijua.
Tunajua.
Tutavunja mahali ambapo hujatoa hata shilingi 10 na tutageuza hiyo maji na itaenda mahali ilipo.
Yes.
Mwisho nataka nikuambie hivi, kijiji kimeketi na kimesema hivi, kutokana na majanga ambayo yamefanyika, tunaomba fidia ya watoto wetu ambao wamezama kwa huu mtaro na ni wa kwako na si wa kwetu.
Kabisa.
Tulikupokea vizuri na tunaomba tufanyie haki zetu. Sio mimi nataka nikuambie vile vitu ambao kijiji kinaomba cha Matachini na wale wengine wa Abori. Manake huu mtaro umepitia kwa Mata ward nzima. Kwanza tunaomba uweke fidia ya watoto wamekufa ili wazazi wao waone kwamba kuna kitu hata wewe kimekuuma. Using'ang'anie tu kulima peke yake, hata sisi tuna uchungu na watoto wetu.
Yes. Kabisa.
Na heri wewe unaolima, manake inaweza potea na ukapanda.
Yeah.
Lakini sisi tukipoteza mtoto hauwezi rudishiwa.
Hawezi.
Na huo ndio ukweli. Nataka nikuambie ukweli. Cha pili, tunaomba uweke madaraja ambayo mitaro zote zile umechimba wewe, uhakikishe umeweka daraja.
Yes.
Ya tatu, naomba uweke fensi ya lazima, sio kukubembeleza.
Hakuna.
Hakuna mtu anakubembeleza, tunakuambia uweke fensi. Ya nne, nataka uhakikishe tuko na maji haya ambayo unatumia, tutumie hata sisi.
Kweli.
Enda tafuta mota, uweke hapa, uweke tangi juu, tutumie, maana uko kijijini kwetu na unapita kwetu.
Kabisa. Yeah.
Huu mtaro umepita kwa shamba zetu, ambapo kuna sehemu tu alikubali na akauziwa. Huo ndio ukweli. So kuna sehemu ambayo hajauziwa. So ninaomba kwa makubaliano yale tulikubaliana wakati anapita hapa, tulikubaliana alipewa mita 15. Mita 15 akatuambia ataweka fence hiyo eneo yake. So aweke hiyo fence kwa hiyo eneo yake, Na ile ingine watu wapate maji. Hii maji inatoka juu inaingia kule kwake. Na imepita mashamba mengi
Ya watu.
ya watu. So mimi ninaomba hakikisha umefanya vile ambao tulikubaliana. So mtaro huu unaitwa Kisima Farm Canal. Kisima Farm Canal. Na shamba lenyewe linaitwa Kisima Farm.
Iko na kama deep ya
Deep yake ni mita 7 kwenda chini. Deep ni mita 7 kwenda chini, ambayo hakuna mtu hata mkubwa anaweza ingia hapo. Mwaka jana niliweza kutoa hata bibi yangu hapa ndani. Mwaka jana pia niliweza kutoa hata mtoto wangu mdogo, hata nikimuita saa hii atakwambia aliingia hapa.
Ni kweli.
Alizama hapa akatolewa.
Ni kweli.
Nikaja nikatoa bibi hapa ndani pia akiwa anachota maji. So kabla hajaweka huu mtaro hatujawahi poteza mtu kwa maji.
Maji.
Na huo ndio ukweli.
Ni kweli.
Hatujawahi. Lakini alivyopitisha mtaro ndio tumeanza kupoteza watoto na hata watu wakubwa tunawatoa hapa.
Kwa majina ni Isaac Nzuki Kioko, na mimi ndio nimepoteza mtoto wangu hivi juzi, na hata saizi ako mochari. Na mtoto wangu akitumbukia mahali hapa sikuwa karibu, na mimi ninaishi hapa kwa sababu nyumba yenyewe ndio hii tu. Kama mna uwezo wa kuichukua mita kidogo tu kufikia hapa. Na mahali hapa ni mahali penye mtoto akiaccess hapa, hata unaweza kuwa tu pale na usijue, maana anaweza zunguka tu kama anakuja kidogo kucheza kando hapa, kumbe labda ana dhamira ya kuchukua vimaji hapa atengeneze zile vitu zao anatengeneza kama watoto, na kumbe ndio kwa bahati mbaya anaingia mahali hapa. So ombi langu ni kwamba kama wenzangu walivyoongea, Mheshimiwa Rais atutimizie hilo, na mimi nina uchungu sana kwa sababu huyo tu ndio mtoto nilikuwa niko naye na sina mwingine.
Jesus.
Sasa hata yeye akiwa penye yako, angalia jambo hilo. Na pia inaumiza kwa sababu mahali hapa kuna shule na watoto wenye wanasoma kwa ile shule, mtoto wangu alikuwa anasoma hapo hapo na walikuwa wanapewa mitungi wakachota maji hapa wanyweshe miti iko kwa hiyo shule. Sasa tunaangalia ni nini hiyo. Sasa inaniuma sana kwa sababu mtoto analetwa na Mungu, na huwezi jua ni muda gani utabarikiwa mwingine. Na huyu mtoto wangu wa kipekee ameendea hapa na amekuwa akiambiwa,
Endelea.
na najua ameelezwa, lakini kwangu mimi nachukulia ni kama anapuuza tu, kwa sababu kwa mtu kama yule vitu za pesa ziko pale. Kama aliweza kuchimba huu mtaro hata kwa muda mfupi, sioni kama fence ni kitu ya kumsumbua. Mimi sioni. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa nasikia uchungu sana, hata sioni ni vipi mimi nitapata fidia ya mtoto wangu tu, sioni, nisikie tu, kwa sababu ndio nilikuwa namwangalia.
Alikuwa ni kama umri gani?
Miaka 7 na miezi 8.
Miaka?
7 na miezi 8.
Sawa. Poleni, poleni.
Poleni sana.
Poleni sana.
Poleni sana.
Sasa ndio sikutaka uongee sana kwa sababu ni sawa, tunasikia uchungu. Na nyinyi wewe mkituambia vile kunaenda. Sawa? Tukirudi hiyo siku mmetaja mnataka tufanye kitu, tunakuja tena. Sawa? Sisi pia hatuogopi. Tutafanya kile mmeongea.
Alafu naomba nimalizie kwa sababu kitu pia inaniumiza.
Maliza.
Wamepata habari ya kuwa kuna mtoto ameingia hapa, lakini cha kuumiza sana ni kwa sababu cha kuumiza zaidi, hakuna hata mtu mmoja kutoka pale ameweza hata kutembea kwa hiyo familia, hakuna hata kufika hata kwa hospitali, hata kujaribu kuangalia kama ambaye wamesikitika.
Hiyo ni kosa kabisa.
Naona kama kwa wanachukulia kitu cha kawaida sana.
Yaani ilikuwa wanajua hilo.
Sasa hiyo kitu naona sijui tutatumia nini, nguvu gani ya kwamba tuweze tu kusaidika. Ule mtoto sisi tuna mpango tu wa kumpumzisha Jumanne.
Sisi tunajua yeye ni rais, sawa, ana nguvu, lakini ajue hawezi kuwa na nguvu zaidi ya Mungu. Kwa hivyo yeye aangalie tu.
Masinzuki. Mimi uchungu niko nao, mtoto wangu aliingia, alikuwa nawacha na watoto wengine mwezi wa 7. Mimi bado mpaka sasa hivi niko na uchungu mingi sana. Hata juzi niliingia hapa hapa nikaumia, ni vile niliokolewa na mama mwingine. Mimi nasikia uchungu hata nikuona mtaro, mimi nalianga kila siku. Mimi tangu hiyo siku mpaka wa leo pressure inanisumbua sababu wa huu mtaro. Mimi nina uchungu sana. Mahali Ruto yuko asikie kilio chetu jamani. Sisi tuna uchungu sana. Hata watu wazima, sasa watu wazima waliingia wawili. Mimi mmoja mimi niliingia. Na hii maji iko mbali sana. Pako deep sana hapa mahali. Mimi niko na uchungu sana. Mahali Ruto yuko yeye asikie hivyo tu. Yeye atalima avuna mahindi na sisi tunakufa. Tushachoka. Kama ni hivyo ajue vile atafanya. Hatutasalia maji watoto. Huko ni kurudi nyuma huko. Unazaa mtoto wako umuone, uishi naye maisha mazuri, baadaye mtoto anakuja kumezwa na maji. Sisi tushachoka sisi. Ajue vile atatufanya. Mimi sina mengi. Kwa na kitambo mimi sijui ni nini hata sijui, nikasikia niko ndani ya maji. Nilifanya kutolewa na watu.